Vijana 30,000 watafanya kazi hapa Vipingo, na vijana hawa ni vijana wa kaunti ya Kilifi, tukianza na wao, na vijana wa Pwani na vijana wa Kenya. Nyie mnanielewa watu wa Vipingo? Leo tumeanzisha hiyo mpango rasmi. Nimekuja hapa na waziri wa trade, waziri wa investment, Waziri Hassan Joho, Waziri Mvurya, gavana wenu Mheshimiwa Mung'aro, wabunge wenu wote, kwa sababu tumekubaliana ili Kilifi ibadilike. Kilifi haiwezi kubadilishwa na maneno matupu, haiwezi kubadilishwa na hekaya za Abunuwasi, itabadilishwa na mipango na miradi ya maendeleo bwana. Tunaelewana jameni? Katika ile harakati ya kujenga hiyo special economic zone, kuna vijana wengi watapata ajira ya kuijenga. Baadaye ile viwanda zitaletwa hapa. Tayari asubuhi ya leo tumeweka sahihi viwanda kadhaa ambazo zitakuja hapa REA Vipingo wakati tumeikamilisha. Mbali na kujenga REA Vipingo hapa, kampuni ya Afri Exim Bank vile vile wametupatia pesa bilioni 65 ama 500 million US dollars ya kujenga hii special economic zone hapa, ya kujenga hii special economic zone hapa, ya kujenga special economic zone ya Dongo Kundu hapa Mombasa, na Mheshimiwa Sharif ambaye ni gavana wetu wa Mombasa ako area, na vile vile tutatumia hiyo pesa kujenga special economic zone ya Naivasha. Ni katika harakati ya kubadilisha nchi yetu. Kwa muda mrefu mambo ya maendeleo imechelewa Kenya hii, na ndio sababu tumesema tuwache siasa ya mirengo, tuungane. Ndio leo tuko na serikali ya broad based, ile imeunganisha vyama vyote na viongozi wote, tuweze kushughulika kwa pamoja na kubadilisha taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Jaribuni. Nyinyi ni watu wa Jaribuni? Mnajaribu kitu gani? Mnajaribu ni? Ati mnajaribu maendeleo? Basi wacheni kujaribu, sasa tutafanya. Ama namna gani my friends? Tumeelewana? Ndio leo tumefika hapa, na mimi nataka niwaeleze, mbali na ile kazi tumekuja hapa leo. Mimi nilisimama hapa nikawaambia tutawatengenezea tena hii barabara kutoka kwenu mpaka kule Mombasa. Na tulisema kutoka Nyali Bridge tutaweka dual carriageway mpaka kwa Kashengo hapa chini. Hiyo barabara tayari mnaona inatembea kwa kasi, na mimi nataka niwaeleze watu wa hapa Kilifi. Pia nimesema sasa hiyo barabara ikifika pale kwa Kashengo tutatafuta namna ya kuisukuma dual carriageway ifike mpaka hapa Vipingo, ndio ile viwanda zitakuwa hapa zitapata nafasi ya sawa na ya haraka ya kupeleka mali yetu kutoka hapa, ili tuwache kutumana raw materials. Kwa muda mrefu chai yetu, kahawa yetu, minerals tulizo nazo, avocado inaenda ng'ambo bila ya kufanyiwa processing. Na tumesema ili nafasi ya ajira ipatikane Kenya, tunataka hiyo mambo ya viwanda iwe hapa Kenya. Tuuze mali yetu ikishafanyiwa value addition, ikishafanyiwa processing, ajira zipatikane hapa na wale wakulima wetu waweze kupata pesa zaidi. Mnanielewa watu wa Kilifi jameni? Tuko pamoja? Vile vile, mbali na hiyo special economic zone tumekubaliana tunajenga hapa kwenu. Pia tulikubaliana na nyinyi ya kwamba bado kuna wananchi wengi hawajapata stima makwao. Na ndio sababu hiyo tumekubaliana na huyu Tungule. Mnasikia, nasikia mnamuita ati Tungule sijui hasa. Haswa. Kwani kuna Tungule mwingine? Huyu Haswa. Sasa huyu Tungule tumekubaliana na yeye, na vile vile tumekubaliana na gavana wenu na viongozi wale wabunge wote wa Kilifi County. Serikali ya Kenya tumetoa pesa shilingi bilioni 1,100,000, 2.1 billion ya kuunganisha nyumba za wananchi hapa Kilifi kati ya sasa na Disemba.
Nyumba 21,000. Tunataka hiyo kazi iendelee ili tuhakikishe ya kwamba stima inafika makwenu, tupunguze giza, ndio shetani ahame. Si mnajua kwani nyinyi hamjui shetani anapenda mahali iko giza? Si mnajua shetani mahali anapenda mahali iko giza? Si tuweke mwangaza ndio shetani ahame, ama namna gani? Ndio tumekubaliana na hawa wabunge wenu. Vile vile mimi niliwaeleza ya kwamba tutapanga pia nafasi za ajira, mbali na ile kupanga ajira hapa Special Economic Zone ya Vipingo. Vile vile katika program yetu ya housing hapa Kilifi County, kwa sasa serikali ya Kenya tumetoa shilingi bilioni 18 ya mambo ya affordable housing ya Kilifi County. Manyumba inaendelea kule Kilifi North, inaendelea Kilifi South, tumepanga ya kule Malindi, tumepanga ya kule Rabai, na tunataka tuhakikishe ya kwamba hapa Kilifi, hapa Pwani, tuhakikishe kwamba katika hiyo program tunaweka program ambayo itapanga ajira ya vijana wengi, ili tuhakikishe ya kwamba wakati Kenya inasonga mbele, Kenya inasonga mbele sambamba na sehemu zote za taifa letu la Kenya. Tunaelewana jameni? Na katika hiyo mpango vile vile tumesema tutawajengea hostels karibu 6,000 ya vijana wa hapa, wale wa university, wale wa TVET, wale wa KMTC, pia tutajenga hostels. Vile vile tutajenga masoko. Masoko ile tunajenga hii Kilifi ni masoko 9 kwa sasa. Tunatafuta mahali ya kujenga soko ingine 4. Tumetoa pesa tayari shilingi milioni 800 ya kujenga masoko hapa Kilifi, na tayari soko 5 inaendelea, ingine 4 tumetengeneza kandarasi, kwa sababu tunataka wakulima wetu wapate mahali ya kuuza mazao yao, isiharibike, kuwe na cold room, kuwe na storage, kuwe na processing, ndio tuhakikisha kwamba mapato inapatikana na tuko na chakula ya kutosha. Watu wa Kilifi tunaelewana jameni, ndugu zangu? Tumekubaliana? Mnasema tutembee pamoja, na ndio mumeona tumesema hatutaki siasa ya fitina, hatutaki pang'ang'a na porojo. Tunataka kila kiongozi kutoka MCAs wetu, wabunge wetu, magavana, wale mawaziri na sisi wote tufanye kazi ya kusukuma mambo ya maendeleo mbele. Hawa wananchi ni watu wako na akili. Pale mbele kutakuwa na uchaguzi na watachagua viongozi wenye matendo yao inaonekana. Wale wa kuongea tu porojo mingi na siasa ya bure, si mtawazamisha? Si wataenda nyumbani ama namna gani? Vile vile tumekwisha kubaliana ile mambo ya ardhi ya pwani. Tulikubaliana ya kwamba mambo ya mashamba hapa pwani tayari tumeweka pesa ya kutosha kununua mashamba kutoka wale absentee landlords, na hawa mawaziri wanajua, hawa magavana wetu wanajua, ndio tunataka tuende mbele safari hiyo. Mwisho nimefika hapa kwa hii barabara yenu. Hii barabara ilikuwa mtihani mkubwa, si ni kweli? Lakini uzuri kwa ushirikiano wa wale waegezaji wenu wa hapa, county government yetu ya Kilifi, wizara yetu ya madini ikiongozwa na Hassan Joho na wizara yetu ya barabara, sasa hii barabara yenu inatengenezwa. Na mimi nataka niwaeleze wale wote, hii barabara tukifikisha mahali tunafikisha, mpaka tuisukume, mpaka tuhakikisha kwamba hapa tunaondoa vumbi, wananchi waweze kutembea kwa barabara ya sawasawa, turahisishe usafiri, tuhakikisha kwamba tunazalisha uchumi, wafanyabiashara waweze kufikisha mazao yao sokoni na Kenya iweze kusonga mbele. Tumekubaliana jameni? Jaribuni, tumekubaliana? Vile vile maneno ya matibabu, mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa hapa Kilifi, maneno ya matibabu, katiba ya Kenya inasema matibabu sio starehe ya wale wenye wako na uwezo ama matajiri. Matibabu ni haki ya kila Mkenya, na ndio sababu hiyo tumeweka pesa ya serikali. Mwaka huu tumeweka shilingi bilioni 21 kuhakikisha kwamba hospitali kama hii, naona pale, hiyo hospitali Tunataka mwananchi aende kwa hiyo hospitali outpatient, atibiwe, aone daktari, apatiwe dawa, kama ni sindano adungwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Nyie mnanielewa? Mnanielewa watu wa Kilifi? Na kama kuna daktari kwa hiyo hospitali ambaye anauliza watu wa Kilifi pesa, huyo daktari ni lazima ashikwe, apelekwe kotini, kwa sababu hapa hizi hospitali zetu zote tumesema hospitali ni mahali ambapo kila mwananchi wa Kenya anapaswa kwenda pale apate dawa, apate kushughulikiwa na aende nyumbani asiulizwe pesa yeyote, kwa sababu serikali ya Kenya tumeweka pesa katika mpango wa kuhakikisha kwamba kila mwananchi anatibiwa, na tutashirikiana na county government ya Mheshimiwa Mung'aro. Tunaelewana? Nyinyi mmenisikia watu wa hapa Kilifi ama mnataka nirudie? Mumenielewa vizuri? Mmenielewa vizuri? Ndio tunataka tuendelee pamoja katika sera hiyo na katika mpango hiyo, ndio Kenya iweze kubadilika.